Kama huyu mama anaandika watoto yake wapate kazi, alafu watoto yake wanakuja kuomba pesa nyumbani waende naye Nairobi, na hiyo pesa mnachanga wanakula na malaya huko Nairobi. Sasa nyinyi watu hapa kwa, yani sasa surely nyinyi watu ya Malava mnafaa kuletewa ama mchukuliwe? Na umeweka hapa kijana mwingine mlifukuza, anaitwa Lazaro, mwenye vitina. Kazi yake ni vitina. Asubuhi anatusi wa mama, anatusi wa ashindwe ama asishindwe. Ati walikuja hapa last week ati kusema honya asifike Malava. Leo nilisema nitawacha kazi nifike Malava, nionane na hawa mundu kwa mundu. Hawa wako wapi sasa? Mimi ni mtu ya maendeleo. Mimi nikikuja hapa Malava naleteanga watu kitu ya kukula. Nilete ama nisilete? Hey. Alafu tena wanaweka wazazi wetu kwa jua hapa kwa stage na makelele mingi. Sasa mimi nilikuwa naongojea wamalize mkutano, bandu bachengo bulai. Ai, bandu bakauka. Wale watu bado wanatuchanganya pesa. Wacha niwaulize watu ya Malava, mnatuma watoto kuwaletea pesa ama mnatuma watoto wakuja wachukue pesa nyumbani? Huyo ni mtu anaomba uongozi, anataka kuteremusha maisha ya watu. Jameni, fikirieni, Kenya ni kubwa. Anaomba watu ya Malava hapa, saa ngapi atafika North Eastern? Na watu ya North Eastern kwanza watamuuliza wewe ni nani? Na wakati unazunguka kwa village yako, chunga sana. Kuna viti mbili unaomba. Iko kiti ukiomba ni ya nyumbani, na kuna kiti ukiomba ni ya taifa. Kiti ya rais sio mchezo. Unaweza danganya jamii yako kwa lugha yako, lakini reality ikifika, wewe hapo ndipo utajua unaelekeza jamii mahali ambapo haifai.